Tamasha, tamasha, tamasha! Kanisa la Kipentekoste Yerusalemu Mpya la Kijenge Mwanama Oloirien linakuletea tamasha
Wote wa karibu nami wamenikataa,
na waimbaji mbalimbali kutoka nchini Tanzania na wengine kutoka nchini Kongo.
isipokuwa wewe Bwana wangu. Nani atanitosha jalalani? Wote wa karibu nami wamenikataa.
Anahitaji mtoto Baba, tenda miujiza, ni wewe Bwana, tenda kwa mama yule, tenda kwa baba yule, tenda kwa dada yule, ni wewe Bwana.
Nani wa kusifu duniani usipokuwa wewe Mungu?
Huyo shetani aliyesimama kukamata maisha yako na moto maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, fire! Achia kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama una amani pungiana namna hii. Haleluya! Hebu mshangilie Yesu aliye hai. Haleluya! Yesu ni Bwana. Haleluya! Basi ni wakati mwingine na ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa neema. Haleluya! Hebu msalimie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda.
Amen.
Alafu umependeza kwa ajili ya Bwana. Haleluya!
Amen.
Mwambie wewe ni mtoto wa Baba. Haleluya! Basi tunamtukuza Mungu aliye hai. Basi wakati huo nimkaribishe dada yetu Beatrice. Unajua ukiwahi nako ni kuzuri. Haleluya.
Yes. Amen.
Namkaribisha dada yetu Peter atupe wimbo mmoja wakati tunaendelea na ratiba nyingine.
Yes.
Haleluya. Kama una furaha basi mshangilie Bwana Yesu. Hebu mpe Bwana makofi ya utukufu, maana ni yeye anastahili. Ni yeye peke yake anastahili kupewa sifa. Hebu mshangilie Yesu, watu wa Mungu. Unajua tuko mahali hapa kwa ajili ya neema yake. Haleluya. Kama sio yeye, nani angelikuwepo leo? Niko hapa kwa ajili ya neema yake. Yesu ni mwema. Mwambie jirani yako Yesu ni mwema. Na Yesu anakuwazia mawazo yaliyo mema.
Basi ni wakati mwingine tena tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Tunaamini ya kwamba wageni wetu wamefika. Moja kwa moja nimkaribishe baba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati pastor anakuja, hebu mshangilie Bwana Yesu, mpe Mungu makofi ya utukufu. Karibu pastor.
Haleluya. Haleluya. Hizo amen hazitoshi. Haleluya. Nataka nione kama kuna vijana hapa wanaweza kurukaruka na kupiga vigelegele vizuri. Ila kama ni mzee miaka 400 kurudi chini, 400 kwenda juu, hamna shida, unaruhusiwa kukaa. Lakini wengine tupige vigelegele na makofi kwa Yesu. Haleluya. Hiyo ilikuwa unajiandaa. Sasa hebu tupige amen ya ukweli. Haleluya. Amen. Basi tunamshukuru Mungu, unaweza ukaketi. Shukuru Mungu kwamba wageni wetu wamefika kama unavyoona. Amen. Haleluya. Wageni karibuni sana. Hapa ndio kanisa la Pentecost Jerusalem Mpya. Tuko tunamwabudu Mungu na kumtumikia hapa. Karibuni sana. Karibuni pia Tanzania ya Arusha. Amen. Lakini wageni hawa wameongozana na mtu wa muhimu sana ambaye amesababisha niwe kama nilivyo. Hawa watu ndio yaani ukiona kinaelea ujue kimeundwa, si ndio? Ehe. Kwa hiyo mimi nimeundwa nikawa kama nilivyo. Kwa hiyo kuna ambaye ni sababu. Amen. Ninaye mama yangu. Nilipookoka nikabatizwa, nikaongozwa sala ya toba, nikalelewa kila kitu mpaka nikajua Mungu yukoje. Hata Mungu nayemtumikia, basi kuna ambao walinilea wakanifikisha hapa. Naomba nimpe heshima hii kwanza aje akusalimie mama.
Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Yesu. Naitwa Susan Mkuku, Mama Askofu Mkuku wa Jimbo la Kilimanjaro Magharibi, Moshi. Ninayo furaha jioni ya leo kuwepo mahali hapa kwa Mchungaji Shirima. Amen. Haleluya. Kwa kweli nasikia furaha kabisa kuwepo mahali hapa, kumuona mchungaji ana kanisa na watu, mtoto wako akiwa akifanya vizuri si unafurahi kweli? Basi mpigie Bwana Yesu na makofi na mimi kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mchungaji kwamba Mungu amemlea mpaka amekuwa hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimekuja na wageni hawa, nimewasindikiza, ni wageni wangu. Kwa hiyo nikasingeweza kutaka waje peke yao kwa sababu tuko pamoja, nikataka nijue wanaenda wapi. Lakini naamini wako kwenye mkono mzuri wa mchungaji Shirima ambaye ni kaka yao pia wa kiroho. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Haleluya. Amina.
Sasa sema mama, mama, hata hiyo jamani mmesahau. Haleluya. Kuna mahali tumetoka na tumetoka na baraka zote. Haleluya. Na niseme kweli kwamba wageni hawa ni walikuwa wa Askofu Bukuku. Kwa heshima tu ya mtoto basi tumewapata na sisi. Amen. Na kwa baraka zaidi wakaongozana na mama. Kama kuna bibi wa kiroho basi huyu ni bibi wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo natia moyo. Sasa ningeomba hawa waimbaji, najua ni kundi la waimbaji, lakini ndani ya waimbaji kuna waimbaji binafsi pia. Niwape nafasi pia wajitambulishe kabla hatujaendelea. Alafu baadaye tutarudi huko. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Mungu sana. Wananiita Lydia, natoka huko Goma, natoka huko Kongo. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya.
Amen, amen. Basi na sisi ni kwaya Glory ama kwa Kifaransa tunaita La Gloire. Tumetoka Congo DRC, tunampenda Mungu sana na tumekuwa wageni wa mama na papa Bukuku. Tumewapenda sana nao wametupenda, afu tunasema jina la Bwana libarikiwe. Na kitu ambacho tumefurahia sana, Mungu ametukutanisha. Na najua Mungu akikutanisha watu hawakutanishe kwa bure, kuna shabaha kubwa, na tunakuwa na shabaha mwani kusema siku moja mimi na wewe tumuone Mungu. Amina.
Leo unasema papa, mwambie mwenzako tuna lugha ya papa. Haleluya. Shangilia Yesu kwa makofi. Kama hujui Kifaransa siku hizi utajua tu. Basi naomba pia kama kundi basi wasimame pia wajitambulishe.
Amen. Kwa majina ni Annette Kinyoma, niko mwimbaji ndani ya kwaya La Gloire.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Kabo Deborah, niko mwimbaji mchorale de Gloire.
Bwana asifiwe. Nami kwa majina ni Rose, mmoja wenyu ndani ya familia ya Kikristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Charlene Mwasi na niko mmoja ndani ya kwaya La Gloire.
Shalom. Kwa majina waniita Pacific Mkubi, niko mchezaji wa gitaa bass ndani ya Chorale La Gloire.
Bwana Yesu asifiwe. Nami kwa majina wananiita Gloria. Nami ni mwimbaji katika kwaya La Gloire.
Haleluya. Nami naitika kwa jina la Isaya. Mi ni mwana wa mwisho, mtoto wa mwisho kabisa wa mama Bukuku. Aha. Yes, na mimi ni mwalimu wa nyimbo wa kwaya The Glory kutoka Kongo. Mungu awabariki.
Amina. Amina. Mi wananiita Dalib, ama ukishindwa hiyo unaniita Sara, nitaitika tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na Mungu amenipa neema, niko kiongozi wa Chorale La Gloire.
Haleluya. Na mimi kwa majina wananiita Mary. Nami ni mwimbaji ndani ya kwaya La Gloire.
Amen. Kwa majina ni Response, nami niko mwimbaji wa kwaya Glory.
Amen. Amen. Mimi wananiita Divin, ni kwa Kifaransa. Niko mtoto wa mama mkubwa wake na Isaya.
Wapigie makofi na vigelegele. Amen. Haleluya. Basi mnaweza kuketi. Karibuni sana sana. Katikati yetu pia tunaye mwenyekiti wa Arise Shine. Nafikiri huyu ndio mwimbaji ambaye wa umri mkubwa kuliko waimbaji, aje atusalimie. Karibu. Yaani ni wale wakubwa kweli kweli.
Haleluya. Ninawapenda. Ni mwenyekiti wa Rise Shine na mchungaji hapa ni baba yetu wa kiroho katika kundi hilo. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Unaitwa nani?
Naitwa Beatrice Mwakalenga.
Amen. Mwaka. Inajulikana tu. Mama Bukuku akisikia mwaka, njoo msalimie bibi yako hapa. Bibi yako naona anakuangalia sana, umwambie umetoka wapi. Wao waliosema umetoka Goma, huko Goma Esperance amesema ametoka huko. Miezi iliyopita tulikuwa na mkongo mmoja hapa ambaye amekatika mikono, alipigwa na mabomu. Namkumbuka, mguu mmoja hana, anaitwa Esperance. Aha, tulikuwa naye hapa.
Haleluya. Naye ametoka huko. Basi naomba wapendwa wa Jerusalem, basi mpunge kwa kuwakaribisha wageni. Simameni wote. Amen. Naomba majirani, ndugu, jamaa na marafiki, nanyi msimame mpungie wageni mkawakaribishe. Mwakaribishe hao wapapa. Amen. Haleluya. Basi ninaomba mliokaa kule nyuma kaeni kwenye viti hapo. Naomba msogee mkae huku. Ninyi mliokaa nyuma nyuma mnasogea ili wa nyuma pia waweze kusogea. Amen. Basi wakati huu niseme kwamba nataka kuanza hapa na tutaimba. Nilikwambia hii ni 2017. Ile siku ya saba ni siku ambayo walipiga kelele na kuuzunguka ukuta, na ule ukuta ukaanguka kwa kishindo, ukadidimia. Kwa hiyo tunapomalizia 2017 tunamaliza kwa kishindo. Amen. Amen. Na ujue kuna nguvu katika sifa. Kwa hiyo uwe umejiandaa vizuri kuimba na kumchezea Mungu. Amen. Haleluya. Haleluya. Naomba nimkaribishe nao mitambo hapa, msalimie ili muwakaribishe wageni wetu. Karibuni pia.
Nawasalimia wote kwa jina la Yesu.
Hujasema jina baba.
Naitwa Pierre au Peter.
Sikiliza, umesikia bibi anaita Peter. Amekumisi sana. Sio amekumisi, amekukumbuka sana. Bidi umsalimie vizuri baadaye.
Shalom. Shalom. Naona tuna amani maana wageni wetu wameingia. Mi naitwa Chazi kutoka Mbeya. Amen.
Mwaka nani?
Mwamengo toka Mbeya mpakani.
Mwamengo.
Haleluya, haleluya. Kwa majina naitwa Ibrahim kwa kutoka Singida.
Amen. Huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Una amani? Una furaha? Uko sawa? Naomba basi nitoe ratiba hii kwenu. Kwa kuwa ndo tumeanza sasa, niwakaribishe moja kwa moja. Karibuni. Mnaweza kukaribia sasa. Kama kuna kiongozi wenu atuambie nini kinachoendelea. Tumewapa baraka zote za kuendelea. Amen. Haleluya. Basi karibuni.
Tunataka kuimba nyimbo inasema, mzigo wangu ni mzito sana. Bwana, ninakuja kwako maana wewe ndiye suluhisho kwa tatizo langu. Hata dunia nzima inaweza kunikataa, lakini Yesu hataniachililia. Amina. Haleluya.
Na watu nimeachiliwa na jamaa. Hey, yeah. Mateso yangu wote wa karibu nami wamenikataa, nani atanisukuma kutoka mavumbi isipokuwa wewe Bwana? Nani atanitosha jalalani? Wote wa karibu nami wamenikataa, nani atanisukuma kutoka mavumbi isipokuwa wewe Bwana? Nani atanitosha jalalani? Wote wa karibu nami wamenikataa, nani atanisukuma kutoka mavumbi isipokuwa wewe Bwana wangu? Nani atanitosha jalalani? Wote wa karibu nami wamenikataa, nani atanisukuma kutoka mavumbi isipokuwa wewe Bwana wangu?
Tena mwingine.
Haleluya. Haleluya. Tumeambia Mungu tunataka tumuone jinsi alivyo. Tumemwambia tunakia na shida zetu, yeye mwenyewe atatue. Sasa tunataka kumwambia tunajua jinsi uko hapa. Yaani yeye Mungu anaitwa Shama. Wakati tutaimba refrain, wakati tutaimba chorus, tutakuwa tukisema tu Shama. Tutakuwa tu tukiimba Shama. Ninajua mtaelewa, lakini inaonyesha kwamba Mungu iko pamoja nasi. Kweli tumemhitaji, tumesema tunataka tukue na yeye, na tunajua jinsi tumemuita yeye ni Shama, ni kusema yeye iko pamoja nasi. Yeye ambaye anaitwa Emmanuel, yeye ambaye anaitwa Niko, hata kwa shida zako yeye anaitwa Emmanuel, hata kwa tatizo lako yeye anaitwa Emmanuel. Na ninajua atafanya kitu magharibi ya leo kwa ajili ya maisha yako. Maandiko matakatifu yanasema Mungu haitake mtu kwa bure. Kama ameruhusu kuwe mahali hapa, kuko kitu ambacho anataka kutia ndani ya maisha yako. Kuna kitu kipya kitazalika ndani ya maisha yako, na ndio shabaha ambayo Mungu anakuwa nayo na watoto wake. Amina. Daudi akasema, karibu na wewe ninataka nikue. Ninafurahia sana hiyo neno, karibu na wewe nataka nikue. Maana alijua ndani ya kanisa ama ndani ya hekalu mna suluhisho, mna jibu kwa mahitaji zote ambayo tunaweza kuwa nazo. Usiogope, Mungu iko pamoja nawe. Ikiwa kazini, ikiwa huna kazi, ikiwa uko nyumbani, ikiwa mahali pote, Yesu anasema tusiogope, na yeye ni pamoja nasi. Kama kuna mtu ambaye anatia tumaini, ashangilie Mungu sana, maana yeye ni pamoja nasi. Haleluya. Kama utaweza simama, simama tucheze pamoja kwa ajili ya utukufu ya huyo Mungu ambaye alituokoa. Yeah. Haleluya.
Tu es là, je le sens, mon Seigneur. Tu es là, agissant ma
Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Haleluya. Mungu ni mwema sana. Hakuna kitu kizuri kama sifa na kumwadhimisha Mungu. Amen. Kuta za Yeriko zilianguka kwa sifa. Paulo na Sila walitoka gerezani kwa ajili ya sifa. Na leo kuna watu watafunguliwa kwa ajili ya sifa. Sema amina. Amen. Kuna yule Lydia. Lydia yuko wapi? Lydia, nimesikia una njoo imba.
Amen.
Njoo imba.
Wakati namwimbia Bwana ni sababu nimejazwa na Roho wake. Unajua mtu ambaye anajazwa anakuwa mtu ambaye anakuwa na ulimwengu mwingine. Sijui mnanielewa. Nimejazwa na Roho wa Bwana, ndiyo maana anaimba wimbo huu. Nataka umpige kwanza Bwana makofi. Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Hey!
Naleta kwako wimbo wa shukrani, sadaka hii Baba pokea.
Moyo wangu, nafsi yangu, tukuze Bwana. Twende pamoja. Moyo wangu, nafsi yangu, mwili wangu, vitukuze yeye, mali yangu na kila kitu nilicho nacho, vitukuze yeye Bwana. Vitukuze Bwana. Vitukuze Bwana. Vitukuze Bwana. Yeah. Moyo wangu, nafsi yangu, mwili wangu, vitukuze yeye, mali yangu na kila kitu nilicho nacho, vitukuze yeye Bwana. Vitukuze Bwana. Vitukuze Bwana. Vitukuze Bwana. Yeah. Moyo wangu, nafsi yangu, mwili wangu, yeah. Mali yangu na kila kitu nilicho nacho, vitukuze yeye Bwana. Vitukuze Bwana. Vitukuze Bwana. Vitukuze Bwana. Yeah. Chapa makofi ya juu.
Haleluya. Unabarikiwa, unabarikiwa. Hebu chapia Yesu makofi, chapia Yesu makofi ya nguvu kabisa. Amen. Haleluya. Naomba isogezwe hapa, afu tutamtolea Mungu. Hapa tunapata double double. Amen. Haleluya. Haleluya. Ehe, tunapata double double. Tunakula vya kimbingu mbingu, haijawahi kutokea namna hii. Sasa leo umepata vionjo, leo tumeonja tu. Leo ni salamu. Amen. Mambo ni mazuri mno, hujapata kuona. Haleluya. Yaani hii ni ya tofauti sana. Umebarikiwa. Umebarikiwa. Sasa situmalize tu. Nini kimesalia? Waimbe tena. Aha. Afu akishamaliza kuimba, mimi niimbe. Haleluya. Haya. Kwa hiyo tutacheza pamoja, si ndio? Amen. Nina ujumbe ambao nasikia tushirikiane kidogo, kwa hiyo usijali kabisa. Nimesema leo tuna vionjo, lakini pia kuna mambo mazuri sana. Amen. Ukiingia kwenye tamasha kama hili lazima utoke umefunguliwa. Tuko pamoja? Kwa sababu Yesu wetu anatuweka huru, na akituweka huru tunakuwa huru. Kwa vipi? Kweli kweli. Basi nataka niimbe. Nafikiri kina semeni mpo. Mnaweza kuja basi, alafu tukaimba pamoja hapa. Amen. Haleluya. Nashukuru Mungu amenipa sio tu uchungaji, lakini pia ninaimba.
Ni wewe Bwana, tenda miujiza, ni wewe Bwana, umenipa mke mwema na watoto, ni wewe Bwana, tenda miujiza, ni wewe Bwana, umenipa sauti na kuimbia, ni wewe Bwana, tenda miujiza, ni wewe Bwana, umenipa baraka nyingi, ni wewe Bwana, tenda miujiza, ni wewe Bwana, ukasimama, Jehova, Jehova, tenda miujiza, ni wewe Bwana, ukasimama, Jehova, ni wewe Bwana, ukasimama, Jehova, Jehova, ni wewe Bwana, ukasimama, Jehova, Jehova, ni wewe Bwana, ukasimama, Jehova Jireh, tenda miujiza, ni wewe Bwana. Angalia kanisa lako Baba, wanakutazama, tenda miujiza, ni wewe Bwana. Yupo asiye na mtoto, anahitaji mtoto Baba, tenda miujiza, ni wewe Bwana. Tenda kwa mama yule, tenda kwa baba yule, tenda kwa dada yule, ni wewe Bwana. Ukasimama, Jehova, Jehova, Yesu, ni wewe Bwana, tenda, tenda, Jehova, Jehova, ni wewe Bwana. Chapa vigelegele kwa Yesu, haleluya. Ulitenda kwa Abrahamu, utatenda na kwangu. Ni wewe Bwana, tenda miujiza. Ulitenda kwa Ana, utatenda na kwangu Baba. Ni wewe Bwana, tenda miujiza. Ulimkumbuka Sara, ukampa mtoto uzeeni. Tenda Baba, tenda Baba. Ulimfufua Lazaro kutoka kaburini. Tenda miujiza, tenda miujiza. Jehova, Jehova, ni wewe Bwana, wewe peke yako ni wewe Bwana, Tenda Baba, tenda Baba, kila mmoja tenda Baba, tenda Baba, tenda Baba, tenda Baba, tenda Baba, tenda Baba. Yuko aliye mgonjwa anahitaji kuponywa na wewe. Tenda Baba, tenda Baba. Yuko anahitaji kazi. Tenda Baba, tenda Baba, tenda Baba. Ukasimama, Jehova Jireh, tenda miujiza, ni wewe Bwana. Ukasimama, Jehova Jireh, tenda miujiza, ni wewe Bwana. Ukasimama, Jehova Jireh, tenda miujiza, ni wewe Bwana.
Haleluya. Mungu amesimama. Amen. Basi shika sadaka yako, alafu nitamwomba tena mama askofu aje ombe kwa ajili ya sadaka. Tutoe. Karibu.
Hebu tusimame tumuombe Mungu. Mungu wetu uliyesimama mahali hapa, Jehova Jire, Mungu mwaminifu ushikaye maagano na rehema, tenda miujiza, Mungu mkuu. Tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako unaoweza kuzivunja nira zote mahali hapa. Asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume waliokusifu Bwana. Tunajisikia vizuri tunapokusifu Baba yetu. Tunajisikia vizuri tunapokuinua Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Wewe utendaye miujiza ya ajabu katika maisha yetu. Tunakubariki katika tamasha hii. Tunakubariki katika siku hizi Bwana Mungu wetu, tunaendelea kuona uwepo wako unaovunja nira. Tunakupa utukufu na sifa na heshima. Tunapenda kusogea madhabahuni kwako kukutolea Bwana, tunaziachilia baraka zako kwa kila mmoja atakayetoa kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu utambariki anapoingia, anapotoka. Mimi najua wewe ni Mungu usiyekula kitu cha mtu. Jioni ya leo mtu atakapokutolea utaenda kumbariki na kurudisha maradufu. Ninakushukuru Mfalme wa wafalme, ninakuhimidi nikikuamini ya kwamba wewe unaenda kuyafanya na kuwabariki watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen. Basi nitaomba tuimbe tena, tusindikize dhabihu zetu na kumtukuza Mungu. Karibu tena tuimbe kidogo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Magharibi ya leo ama jioni ya leo tunataka kuambia Mungu tuna haja ashushe moto wake. Ashushe moto wake ili ije ikasambaza madhabahu yote ya kuzimu, ili tuone tena utukufu wake katika maisha yetu. Amen. Amen, amen. Tuko huru, tunaweza kucheza pamoja. Tunaweza kuimba pamoja. Sote tunakwenda hivi.
Naona mama mchungaji amefika. Karibu sana utusalimie. Sisi wageni wako. Pigeni makofi na mumsindikize mama wakati anakuja. Asante sana. Amen. Haleluya. Ukiona nina metameta usoni ujue kuna mtu nyuma. Sawa sawa, eh? Basi nimpe mic ya kusalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wageni. Karibuni sana, tunawapenda wageni. Nilikuwa mbali lakini sio mbali sana, ila nilikuwa nasikilizia kwa mbali. Nilikuwa natamani sana niwahi kabla hamjamaliza. Mbariki Mungu lakini nimewahi. Karibuni sana. Mungu awabariki.
Amen. Shangilie Yesu. Unajua tunatambulisha haraka haraka maana kuna vijana hapa. Msije mkaona maono. Haleluya. Yesu ni Bwana. Usipotambulisha wa kwako unaweza ukashangaa amechumbiwa. Kuna mahali palikuwa na kongamano na mchungaji mmoja akaenda na binti yake, wako kwenye lile kongamano. Kijana mmoja akatokea huko, bwana, sio alikula maharage, sio alikula nini, akaenda kwa baba mchungaji. Kwa kweli nimeona maono tangu naingia hapa jana mpaka leo nimeguswa. Umeguswa nini? Nimeonyeshwa wewe ni mke wangu kabisa, Bwana amenionyesha. Akamwambia, unanifahamu mimi ni nani? Akasema hapana, mimi ninachojua Bwana amefanyaje? Akamuita binti yake, akasema huyu ni binti yangu, na acha kuambia mimi naitwa nani. Akafika binti akasema huyu ni mama yangu amenizaa, na huyu ni mama mchungaji. Semina ya mtu ikaharibika. Sitaki uharibiwe semina yako, unaondoka unaenda nyumbani ukikosa amani. Naona nitambulisha mapema nisikutie majaribuni. Haleluya. Yesu ni Bwana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya matoleo haya na watoto wako wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba niseme mambo machache. Sijawaona Rise Shine, lakini acha niseme machache. Naamini kesho wataatendi hapa, wataimba kama kundi. Mimi ni kiongozi wa waimbaji, mimi ni mlezi wao, lakini pia ni mwenyekiti kwenye chama cha muziki Tanzania, kwenye eneo la maombi na mahusiano CHAMWITA. Amen. Haleluya. Lakini pia ni mchungaji, pia ni mwalimu. Amen. Kuna kitu ambacho nilisukumwa sana leo nikiseme, na kumtii Mungu ni kuzuri, amekuleta hapa kwa makusudi. Kitabu kile cha Ayubu 19 mstari wa 25, kuna vitu lazima vishughulikiwe kwenye maisha ya watu. Kazi ya Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Na kwa sababu hiyo na sisi tunamwakilisha Mungu hapa kuhakikisha hakuna kazi ya shetani itakayosimama. Amen. Maisha ya mtu yanaamuliwa na aliyesimama kwenye maisha yake. Maisha ya mtu yanaamuliwa, ndo ujumbe pengine nikafundisha itakusaidia tu. Unaweza ukafanya biashara mahali, aliyesimama hapo ndo anaweza kuamua hiyo biashara ikaeje.
Unaweza ukawa na huduma mahali, kinachoamua ustawi wa huduma ni aliyosimama hapo. Unaweza ukafuga, kinachoamua hapo ni yule aliyesimama hapo. Na acha nikwambie jambo hili muhimu. Kitabu cha Ayubu 19:15 inasema hivi: lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Huyu mteteaji ili amtetee Ayubu anasema atasimama. Ngoja niseme hivi, kuna wawili tu ambao wanaweza wakasimama. Mmoja anaweza kusimama ni Mungu. Mungu akisimama mahali, mambo makubwa yatatendeka hapo. Amen. Mungu akisimama kwenye ndoa, lazima ndoa ibarikiwe tu. Mungu akisimama kwenye huduma, huduma lazima istawi. Amen. Lakini wa pili anayeweza kusimama pia ni shetani. Sasa si wengi wanaelewa mahali hapa ni nani amejidhihirisha, ila wengi wanapenda kuingia bila kujua ni nani. Kuna watu maisha wanayosimama nayo au maisha wanayoenda nayo, adui ndiye aliyesimama, na ndio maana mambo yanayowapata sio ya kawaida, sio mambo aliyotazamia. Kwa nini? Kwa sababu ya aliyesimama kwenye maisha yao sio salama. Ngoja niseme hivi, kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza, maandiko yanasema shetani akasimama katika Israeli, alafu Daudi akashawishika kuhesabu watu, na hakuna mtu alijua shetani ameingia. Ngoja nisome hapo. Nisome hapo. Nyakati wa Kwanza 21, ni shetani alisimama, kikafanyika kitu ambacho kilikuwa chukizo sana. Huwezi kujua kwa nini wakati mwingine unamkosea Mungu. Nani amesimama kwenye maisha yako? Na ndio maana leo lazima shetani aanguke, Mungu asimame. Haleluya. Anasema Nyakati wa Kwanza 21, haleluya, kila mtu ampata. Anasema tena shetani, sema tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Makosa anayofanya Daudi ni shetani amesimama. Kwa hiyo shetani ndiye anayemshawishi. Kwa nini wakati mwingine pale kazini kuna magomvi gomvi yamekaa hapo? Kuna hali fulani ambayo sio ya kuelewana. Kuna pengine bosi anafanya ndivyo sivyo, au nyumbani mke au mume anafanya ndivyo sivyo. Kuna shetani ambaye amesimama. Na kama watumishi wa Mungu tunaposimama namna hii, lazima tumwangushe shetani ili Mungu wetu asimame. Haleluya, haleluya. Okay, sikia. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, naona balaa mikosi inaniandama. Kwa nini? Anasema mara napata ajali, mara nikienda hivi nimepata hasara, nina madeni ya kutosha, mambo yamenizunguka, kikitoka hiki kinakuja hiki. Kwenye familia wakati unakuta anaugua mama, baba, mtoto, si na shangazi aliyeko huko na binamu wote. Alafu tunasema jamani, huu ugonjwa umekuja kushambulia. Nani mwenye magonjwa? Shetani. Anaposimama, maana yake hiyo pesa unayopata isiende kumtolea Mungu, usile vizuri, iende kwingineko. Shetani anaposimama. Na ndio maana watu wengine pia ukiwaambia hata okoka ni wagumu.
Hawajui kwa nini wako ni wagumu, kwa sababu shetani ndio anayesimama kwao. Akiona watu wanahubiri namna hii, anasema hivi vilokole hivi mnapiga piga kelele, nani aokoke? Unapenda hiyo gongo na gongo inakumaliza. Kumbe shetani amesimama na maisha yako. Sema shetani, sikutaki kuanzia leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa Biblia inasema hatimaye atasimama katika nchi. Huyu mtetezi wangu aliye hai atasimama katika nchi, na akisimama atanitetea. Kuna mahali ambapo unahitaji utetezi wa kimungu, yamkini umepita pagumu, lakini leo nasema mteteaji wako anasimama akiwa kwenye nchi. Haleluya. Na akisimama hapa kuna watu lazima waponywe. Sema amina kubwa. Haleluya. Okay, fungua kitabu kile cha Zekaria 3:1. Naenda haraka kidogo. Zekaria 3:1, alafu kuna kitu tutakishughulikia hapa mara moja. Zekaria 3:1. Zekaria 3:1 anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume kumpinga. Kumpinga. Unataka kwenda wapi? Unataka kusonga mbele kiroho, jamaa amesimama anapinga. Unataka kusogea chochote. Ngoja nikwambie, Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ana mpango wa kutustawisha kiroho na kimwili. Kazi ya shetani ni kuharibu au kukurudisha nyuma mahali popote ambapo unataka kupiga hatua. Haleluya. Huyu shetani akasimama ili ampinge. Ni mara ngapi umepingwa kwenye mambo fulani? Adui shetani amesimama. Mungu akisimama hapo, unaweza kwenda kila unapopaswa kwenda. Tena maandiko yanasema utakusudia neno nalo litadhibitika. Haleluya, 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 haleluya. Ninasoma pia kwenye Ayubu 1:6 akisema wakati Ayubu alipojihudhurisha kwa nyumba ya Mungu na shetani alikuwepo. Kuna mambo yanatokea mahali kwa sababu shetani yuko kazini. Tunaenda kumfukuzisha shetani kazi ili Mungu wetu akae kazini atusaidie. Usiseme amina. Haleluya. Hata kama hujaokoka leo utamwambia shetani kwa heri. Haleluya. Haleluya. Alijihudhurisha. Kuna maneno nikifuatilia na shangaa. Kwa mfano Ufunuo 3:20 anasema tazama nasimama. Lile neno nasimama ni tofauti na kusema nimekaa. Anasimama amekuja kufanya nini? Maana yake akisimama ameanza kwa ajili ya kuwatetea watu. Amesimama kwa ajili ya kumponya mtu. Amesimama kwa ajili ya kumuokoa mtu. Amesimama kwa ajili ya kumuinua mtu. Na mimi ninaona 2018 ya mtu hapa, Mungu akisimama naye na mahali hapo hakuna kukwama, hakuna kushindwa, hakuna kufa kiroho. Haleluya. Haleluya. Amesimama, anasema nasimama. Mtu akisikia sauti akifungua mlango nitaingia, lakini amesimama. Haleluya. Haleluya. Na nataka kukuambia habari njema kwamba Mungu akisimama hapa, kama ni mgonjwa utapona tu. Mungu akisimama lazima akutoe kutoka chini na kupandisha juu, kwa sababu yeye ni Mungu wa viwango. Ni Mungu anayeweza kumuinua mtu kutoka chini kwenda juu. Haleluya. Haleluya. Na kuanzia leo natangaza hakuna balaa na mikosi kwa watu hapa, kwa sababu shetani lazima apigwe chini, lazima aangushwe ili Mungu wetu asimame apate kututetea katika nchi ya walio hai. Haleluya. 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 Sasa Biblia inasema kwenye hiyo Zekaria 3 mstari wa kwanza kwamba kwa sababu Yoshua alikuwa na mavazi machafu, huyo ni kuhani, lakini kwa sababu alikuwa na mavazi machafu ilisababisha shetani ampinge. Na Mungu akamwambia malaika, akamwambia mvueni, huyo malaika akasema mvueni haya mavazi machafu, mtoeni. Ni nani amekupinga? Leo lazima Yesu asimame. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Uko tayari kwa ajili ya Yesu kusimama? Simama kwa miguu yako. Amen. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, tunaweza tukapita. Hakuna maisha bila Mungu. Hakuna maisha unaweza ukatembea bila Mungu. Hakuna usalama bila Mungu. Hakuna uponyaji bila Mungu. Kama uko mahali hapa hujaokoka, ni saa yako. Usimtake shetani asimame na wewe. Lakini pia kama kuna mahali ambapo umekuwa ukikwamishwa, mpango wa Mungu ni kuimarisha hatua zako usonge mbele. Kama kuna mambo ambayo yamesimama kwenye maisha yako usingependa yasimame, bado Mungu anaweza kukusaidia. Si wengi wanaelewa. Sikia, kuna madhabahu nyingi sana zimeingiliwa. Kuna madhabahu nyingi sana shetani amesimama kwenye hizo madhabahu, na vitu anavyovifanya ni shetani anawaamuru kufanya. Na watu wengi kwa sababu wanapenda miujiza, wanakimbilia miujiza bila kujua ni yupi amesimama hapo. Hebu fikiri kwa mfano, Daudi tunaambiwa ni shetani amesimama, anawahesabu watu, na Mungu anamwambia chagua, kuna njaa, kuna tauni, au kuna kukimbia mbele ya adui zako miezi mitatu, utakimbia. Kati ya hayo chagua moja, lakini lazima uanguke miongoni mwa hayo. Akasema niko tayari kuanguka kwenye mikono ya Bwana. Nani amemshawishi kumkosea Mungu? Ni shetani. Kuna makosa ambayo watu wanafanya hata kwenye ndoa saa nyingine, mama unakuwa ndio sivyo au baba ndio sivyo, kumbe shetani amesimama hapo na wewe unatumiwa bila kujua. Leo huwezi kuwa mtumishi wa shetani, na mimi na mlaani shetani kwenye maisha yako. Uwe mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ndio maana huwa nawashauri watu kwamba sio kila madhabahu unaweza kwenda, sio kwa kila mtu anayeombea anafaa kukuombea, sio kila mtu anayeombea anaweza kukuwekea mikono. Sio, sikiliza, kuna mwingine ambaye kwenye madhabahu hiyo kuna shetani. Si kama unaelewa. Kitabu cha Ufunuo anasema hivi, hapo ulipo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, hapo alipouawa Antipa shahidi wangu mwaminifu. Kuonyesha kwamba mahali shetani amesimama, ukijidai huko kiroho lazima upigwe chini. Na unaenda pale saa nyingine wanakupakaliza, maana kule hakuna upako, kuna tunasema unapagawa sasa. Haleluya, haleluya. Sikiliza, tunamtaka Mungu, tunataka Mungu asimame, sema amen. Haleluya, haleluya. Nataka uchukue hatua, tusonge hapa mbele, afu tuombe pamoja tumalize. Waimbaji pia wamekuja na CD, kwa hiyo utakumbuka kesho wataimba pia na wenye CD. Nataka usonge hapa mbele, kila mtu tu utachukua hatua ukuje hapa. Yoshua akaambiwa vua mavazi yako machafu. Hatutaki shetani kwenye maisha, tunamtaka Mungu. Haleluya, tunamtaka Mungu. Kama kuna mambo hayaendi sawa sawa, Mungu ndiye jibu. Mungu ndiye jibu. Na huyu Ayubu anasema mteteaji wangu yu hai. Anaongea habari ya kwamba atasimama katika nchi anitetee. Ni maombi yangu kwa Mungu pia kwamba leo Mungu asimame na maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutafanya maombi. Nilisikia sana kuhimizwa jambo hili kwa ajili ya kuomba, ili kama kuna mahali unapita ambapo sipo sawa, basi Mungu akutoe. Na kuanzia leo utawala wa shetani utaanguka chini, kwa sababu adui akianguka Mungu anasimama. Amen. Hatuwezi kupingwa kama Yoshua alivyopingwa. Sio mpango wa Mungu pia ufe kabla ya siku zako, kwa sababu kwa Mungu kuna wingi wa siku. Lakini sio mpango wa Mungu watu wafe dhambini, kwa sababu pia Mungu kwake kuna wokovu.
Sio mpango wa Mungu tufe na magonjwa yasiyoeleweka, kwa sababu kwa Mungu kuna uponyaji. Na Mungu anaposimama hakuna kufa, kuna kuishi. Haleluya. Lazima tukubaliane kwamba leo Mungu asimame mahali hapa, shetani aanguke. Haleluya. Ndio maana Eliya wakati madhabahu ya Baali ikifanya kazi, Mungu wake akasimama. Tangu siku ile Mungu wa Eliya akaimbwa. Kuna watu wameimba sana mambo mabaya kwa watu waliokoka, mambo mabaya kwa watu wa Mungu. Yamkini watu wamekusemea vile walivyopenda kukusemea, lakini ninazo habari njema leo ya kwamba Mungu wetu atasimama katikati ya watu hapa, atasimama kwenye maisha yako, na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa tena. Ayubu akasema, mteteaji wangu yu hai. Sema, mteteaji wangu yu hai. Sema, mteteaji wangu yu hai. Funga macho yako, na kama hujaokoka au umeokoka ukarudi nyuma, kabla hatujaomba maombi haya lazima umuondoe shetani. Sikiliza, shetani sio mzuri. Acha tu nikwambie, shetani ni adui yangu na lazima awe adui yako. Sio mwema, sio mwema hata kidogo. Anaweza akakuondoa duniani ndani ya sekunde mbili bila hata sababu, kwa sababu maandiko yanasema yeye ni mharibifu, amekuja ili achinje na kuharibu. Lakini Mungu Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima. Kama unasema shetani lazima aondoke kwenye maisha yako, ambaye Yesu si Bwana na Mwokozi, na unasema Yesu, hata kama nirudi nyuma leo, nataka nakataa hii dhambi, nataka Yesu usimame na maisha yangu. Sikiliza, Mariamu akaambiwa, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Unajua hii neema ni kwa sababu Mungu amesimama upande wake, na maandiko yanasema Mungu akiwepo upande wetu hakuna aliye juu yetu. Mimi nina ujasiri na Mungu ninayemtumikia ya kwamba kama Mungu ukimruhusu asimame, maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa, na hakuna uonevu kwako. Wakati umefunga macho, kama uko tayari kumpokea Yesu au kumrudia Yesu awe Bwana Mwokozi, inua mkono wako mahali ulipo, niombe na wewe kama upo wa namna hiyo. Asante. Kama uko mwingine inua mkono. Yes, tunataka tumpe Mungu nafasi. Asante. Inua tu mkono. Kama yani usimkubali shetani. Shetani anaweza akakuzongazoga kukuzuia. Hatumpi shetani nafasi leo, tunampa Mungu nafasi leo ya kusimama. Mpe Mungu nafasi. Kama uko mwingine inua mkono. Aidha uliokoka ukarudi nyuma au unataka kuokoka leo, wewe inua tu mkono wako. Haleluya. Nataka wewe uliyeinua mkono, hebu songa hapa nje. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Mtaona vitu Mungu atakavyofanya. Kama uko mwingine pia songa mbele, ambaye unajua kabisa au unaishi maisha ya dhambi. Unajua kuna watu wameitwa wameokoka, lakini kweli anaishi kwenye utumwa wa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu aliyesimama kwenye maisha yake ni shetani. Leo lazima aanguke. Njoo, njoo. Kama uko mwingine endelea kuja. Yesu yuko hapa, atasimama na maisha yenu, atabadilisha maisha yenu. Kama uko mwingine tena, karibu. Au uliwahi kuokoka ukarudi nyuma, au na maisha ya wokovu ya kusuasua, njoo. Kabla sijafanya maombi ya jumla hapa, nataka niombe na ninyi. Hebu inua mikono juu, na ninyi wengine mtaelekeza mikono hapa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru Yesu kwa ajili ya neema yako na damu yako ya Kalvari. Yesu, nakuja kwako. Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua kwangu na kwa kutokujua. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha laana, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo na kupokea Yesu ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tawala maisha yangu leo. Namkataa shetani na kazi zake zote. Nakataa mapepo, nakataa majini, nakataa wachawi, nakataa ulevi, nakataa ukahaba, nakataa mabaya, na kupokea Yesu ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala maisha yangu kuanzia leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kunipokea. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniweka huru. Amen. Wakati umeinua mikono yako, nitaomba kwa ajili yako. Inua tu mikono. Baba uishie milele, Mungu wa uweza na mamlaka, ninajua adui alisimama juu ya kijana huyu na kumharibu kwa ulevi na maisha yake hayakueleweka. Leo ninaangusha utawala wa shetani kwa jina la Yesu. Wewe uliyemuongoza kwenye ulevi, wewe uliyemuongoza kwenye ubaya na kukemea, toka, achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninataka kufunguliwa kwako, funguka katika jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu. Utawala wa shetani nimeuangusha, ufunguliwe kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Yule adui aliyekamata maisha yako na kusimama kwa maisha yako, na mpinga kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Shetani una uhalali juu yake, una uhalali juu yake. Toka, achia, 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 achia pepo uliyesimama na maisha yake na kuamuru toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie, mwachie. Uso mali yako tena, uso mali yako tena, uso mali yako tena, uso mali yako tena. Toka, achia, toka, achia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila shetani aliyesimama kwa maisha yako, namtoa sasa, namwangusha sasa, toka, achia, achia maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naangusha utawala wote wa shetani, naangusha utawala wote wa shetani. Toka, toka kwa jina la Yesu. Angusha na angusha huyo shetani aliyesimama kukamata maisha yako na ng'oa kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Funguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fire! Mwachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa utawala, shetani utasimama kwa maisha yake tena. Natamka mwisho leo, na utawala wa Mungu usimame kwako tangu sasa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Naomba niombe na watu ambao kuna mambo yanakuandama usiyoelewa. Hawa ndio tutamaliza nao, kesho tutaendelea. Kuna mambo yanakuandama, kwa dalili hizi zinaonyesha kwamba shetani amesimama. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, sogea hapa mbele. Iwe ni kwenye biashara, lakini kuna mambo yamekuandama huyaelewi elewi. Lazima utawala huu uanguke ili utawala wa Mungu usimame. Hakuna kuonewa, Mungu atasimama mahali hapa. Haleluya, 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 haleluya. Hebu inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru Yesu kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya utawala wako, kwa ajili ya neno lako. Umesema katika neno lako ya kwamba wewe ukisimama utanitetea, nami kuna mambo siyaelewi, na kiukweli nakutaka wewe. Wewe ukisimama kwenye maisha yangu, maisha yangu yatabadilika. Ninakuja mbele zako, ninaomba msamaha mahali popote nilipofungua mlango na shetani akapata kunionea, katika Kwa damu ya Yesu, kuanzia leo ninaomba rehema, nitakase Yesu, nisafishe Yesu, nioshe kwa damu yako, takasa mawazo yangu, takasa fikra zangu, takasa moyo wangu, nioshe na kunirehemu sasa kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo nimemkataa shetani kila eneo la maisha yangu. Ikiwa umenionea kwa mwaka huu, leo ni mwisho wa kunionea, hutanionea tena katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ikiwa ulinishawishi nikafanya mabaya, ikiwa ulinishawishi na kuingiza mambo mabaya, leo ni mwisho wa kunionea, wa kuninyanyasa katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu najiachilia kwako Yesu leo. Ninavua mavazi yote machafu ambayo nilivaa au nilivikwa yanayosababisha shetani anipinde, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninaangusha utawala wa adui. Nataka usimame upambane na hii roho ya adui kwa kinywa chako, lazima umwangushe. Huu ni utawala ambao lazima uanguke, alafu ndipo nitaomba utawala wa Mungu uje juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mateso, kila roho ya magonjwa, kila roho ya ufukara, kila roho ya uonevu, kila roho ya magonjwa ambayo imesimama, yule Mungu shetani uliyesimama unayeitwa mkuu wa ulimwengu, achia maisha ya mtu, achia maisha ya mama, achia maisha ya baba, achia maisha ya dada, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, piga kila elimu iliyoinuka juu ya Mungu katika jina la Yesu. Shetani aliyesimama, shetani aliyesimama, napiga leo na mwangusha, hana uhalali kwa maisha yako katika jina la Yesu. Shetani aliyesimama kwa maisha yako, na mwangusha leo, na mwangusha leo, na mwangusha leo. Shetani kwa maisha yako, natamka kumwangusha, natamka kumwangusha